Imani ya kweli, kuilinda imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuilinda imani ya kweli. Tuangalia maandiko kwenye kitabu kile cha Yuda, ile sura ya kwanza na mstari wa 3 mpaka wa 4. Alafu tutaruka tutasoma mstari mmoja wa 20. Na baadaye tutasoma maandiko kwenye kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 11 na mstari wa 6. Haya maandiko yanabeba msingi wa somo letu asubuhi ya leo. Kwenye kitabu kile cha Yuda ile sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Mstari wa 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilie neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwenye ule mstari wa 20 naomba nisome. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunazungumza kwa habari ya kuilinda imani ya kweli. Kwa nini tuseme imani ya kweli? Ziko imani nyingi, ziko imani za aina mbalimbali, na wako watu wanazilinda hizo imani, maana ni imani zao, wanailinda kwa gharama yoyote imani aliyonayo huyo mtu. Sikiliza, kuna watu kila mwaka huwa wanakwenda kwenye makaburi ya babu zao, wanachinja ng'ombe, wanamwagia na pombe, wanafanya matambiko. Ile ni imani, wanakubali kulipa gharama kwa ajili ya hiyo imani walionayo. Wamekubali kuilinda kwa gharama yoyote, na sio imani ya amini kwamba hiyo ndiyo imani ya kweli, lakini ipo imani ya kweli. Imani ya kweli ni ipi? Na imani ya kweli ni nini? Ni kumwamini Yesu Kristo, ni kumtumainia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni kukaa pamoja na Yesu, ni kumuishi Kristo, ni kutembea na Yesu, ni kufanania na Yesu mwenyewe, ni kuyakabidhi maisha yako kwake na kuona kwamba kila ulicho nacho ni cha Mungu, yaani ni Mungu amekupa. Huoni kwamba ni cha kwako tu, kila unachokipata unaamini kwamba ni Mungu amekupa, haijalishi ni kikubwa ama kidogo, wewe unasema asante Mungu kwa kuwa umenipa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, wenzetu wana imani zao. Nasema kuna watu wanafanya matambiko kila mwaka na wengine kila baada ya mwezi mmoja. Wakati naishi kanda ya Ziwa nilishuhudia kitu kimoja. Wakaniambia, sisi ukikutana na chatu ni mkosi, na ukikutana naye itabidi ukubali kulipa gharama ya kwenda kwa mganga wa kienyeji akaondoe hiyo laana, maana ni laana. Na mimi ninajua nikikutana na chatu ni sehemu ya utalii, kwamba nimemuona chatu. Lakini kuna watu wanasema ukikutana na chatu ni imani. Nataka nikwambie, nimesema imani ni kuamini. Niliwahi kushuhudia mtu ambaye alikutana na chatu halafu akaanza kuumwa, na walinisimulia hii story kabla sijaona tukio kwamba huyu akikutana na chatu ataanza kuumwa na mwili utaanza kutoka magamba kama chatu. Nikaja kushuhudia vile vile mtu anaanza kuumwa na anatoka magamba kama chatu mpaka anakufa. Ni imani. Lakini sisi tunaizungumza imani ya kweli. Yuda anaandika, anasema muishindanie imani. Anasema nimeona niwatahadharishe muishindanie imani mliopewa mara moja tu. Sisi kama Wakristo tumepewa imani mara moja tu, tunapaswa kuishindania, tunapaswa kuilinda, hatupaswi kuichezea imani. Wakati wanaimba Vision, ule wimbo ukanipeleka mbali sana. Nikasema asante Yesu uliyetupa imani hii. Unajua kuna watu hapa wangekuwa hawaeleweki, lakini kwa sababu ya huyu Yesu wanaeleweka. Si unaelewa hii kitu? Kuna watu inawezekana wangekuwa vichaa, lakini kwa kuwako na Yesu wanaheshimika. Katafakari, kasema ee Yesu, utukuzwe wewe peke yako. Sante kwa neema hii, sante kwa zawadi ya imani hii. Wapo watu huko nje wanateseka, wanataabika, hawajapata neema ya zawadi hii ya wokovu. Imani ni wokovu. Yuda anatuandikia, anasema ili muone kwamba muishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Sikiliza, imani lazima tuishindanie, maana yake sio mteremko, iko vita, viko vikwazo, viko vizuizi. Kukaa kwenye imani sio mteremko. Na Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo na yasiyoonekana. Nafafanua. Na mimi nakwambia na kuongezea kitu kimoja kwamba imani ni jicho linaloona mbali. Imani ni jicho linaloona mbali. Sijui inaeleweka? Yaani unaenda mbali zaidi, bado hauoni, sio karibu, hujaiona kawaida, lakini anasema ni ile unaona mbali. Liko jambo linakuja, haijalishi limekawia au limewahi, lakini hilo jambo linakuja. Imani ni kusikia kutoka mbali. Imani ni kupokea vitu vya mbali, haujavikamata, ila viko njiani vinakuja.
Imani ni kuamini kwamba itatokea hata kama katika hali ya kawaida ya kibinadamu haiwezekani, lakini moyoni unasema inawezekana. Mungu akubariki dada Neema. Ushuhuda wako umenijenga sana, ila wewe usiige. Kama hutapata msukumo huo, usije ukatoroka hospitali, ila mpaka upate msukumo kutoka ndani. Niliwahi kupa ushuhuda, wewe ndiye usikie kutoka ndani kwamba mahali hapa si sahihi. Usije ukasema dada Neema alisema kaondoka na mimi niondoke, utakufa. Mpaka usikie. Dada Neema alisikia, ndio maana aliondoka kwa amani. Shetani alikuwa amekusudia jambo baya kwake. Roho akamwambia hapana, sio majira ya kisu, ondoka. Na akaondoka kwa ujasiri. Lakini namshukuru Mungu kwa imani hiyo hiyo, akiwa yuko kwenye hali ambayo hata yeye mwenyewe hajitambui, akakumbuka yuko baba yake wa imani wa kiroho, akampigia simu mchungaji. Ninaamini alikuwa anakusudia aombe maombi, lakini kwa kuwa yuko kwenye situation ile, vyovyote vile ingepokelewa taarifa vyovyote kwamba niko kwenye hali hii, baba anajua amesema hivi kwa sababu ya nini, akaomba kwa ajili yake na Bwana akafanya, akajifungua salama. Bwana Yesu asifiwe. Imani, kuishindania imani sio kukaa legelege, ni kuwa tayari wakati wote, ni kutumia nguvu zako pia. Mimi najifunza vitu vingi hapa mama. Mama pale kwenye idara ya double double K, namuonaga anavyopupuruka, yani kama vile naye binti. Na akiona wengine wanachelewa anakuja anasema, "Hey, twende. Wewe unaenda wapi?" Siku moja tulikuwa na kina Dabeta akasema, "Hey, naomba waende kwenye idara." Bwana Yesu asifiwe. Imani, imani, imani ni kufanya kwa ajili ya Bwana bila kumtegea mtu, bila unafanya kwa sababu najua iko thawabu kutoka kwa Mungu. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anafanya kwa kusukuma, sielewi. Nataka nikufungue fahamu. Fanya kwa sababu najua sitalipwa na wanadamu. Maana wanadamu wanaweza kukuambia, wanaweza kukutazama tu na wasikwambie ongea na wasikwambie asante, lakini wewe elewa unafanya kwa ajili ya Bwana. Hiyo neno hili, usichoke kupanga viti, usiseme kila nikiwahi nakuta viti havijapangwa. Wewe fanya kwa sababu unafanya kwa ajili ya Bwana, na moyo unakwambia utalipwa kupitia kazi hiyo, na hiyo ni moja ya imani. Simsubiri hajafanya mwingine. Kiambiwa uje kuomba usiseme ngoja nimwalike mkurugenzi wa maombi tuje tuombe naye. Mungu amekusemesha wewe, njoo ukeshe mahali hapa uombe kwa ajili ya kanisa. Njoo uombe kwa ajili ya kanisa. Mungu amekuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, imani ni mapambano. Wakati mwingine lazima kuna vitu utavikataa ili kuilinda imani. Kuna vitu utavikataa, utakubali kulipa gharama tu kwa ajili ya kuilinda imani ya kweli. Lazima uvikataa, hata kama vinakulazimu kulipa gharama, ukubali kulipa gharama. Huko ndiko kuilinda imani. Ibrahimu ni mmoja wa watu wa mfano wa kuigwa sana, jinsi alivyoilinda imani. Mungu alipomsemesha kumtoa Isaka, aliilinda imani kwa kukubali. Lakini kuna wakati Mungu alimwambia aondoke na akaondoka. Kuilinda imani ni kutii.
Kusikia sauti ya Mungu na kuitendea kazi. Sikiliza, inawezekana kabisa ulipookoka ndio ndugu akafanyika kuwa maadui wako, na ikafika mahali ukaona kama umepotea njia. Nataka nikwambie hujapotea njia. Ng'ang'ana na imani yako, ishindanie imani yako, ilinda imani yako, ilinda imani uliyopewa mara moja, ishikilia imani yako, mtazame Kristo Yesu peke yake, ilinda imani yako, ilinde imani yako, usiteteleke, usiteteleke, ilinde imani yako. Kwenye imani ndiko tunaimarishwa. Imani inatufanya tuhame kutoka tulipokwenda mahali pengine. Imani inatufanya tupokee vile vitu ambavyo tulikuwa hatuvioni kwa macho ya nyama, vilikuwa vikionekana katika macho ya roho. Tunapokea kwa njia ya imani, halafu ndipo tunakuja kupokea katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Ukishindwa kuilinda imani yako, utakuwa umepoteza kila kitu. Umezuia ahadi za Mungu zote alizokuwa amekuahidia. Sikiliza, nikasema wanaoilinda imani, hata kama akiinunua uwanja, anarudi kumwambia Mungu asante kwa sababu umenipa. Anapoanza msingi, anarudi kusema asante Mungu kwa kuwa umeniwezesha, nimeanza kujenga msingi. Anapoanza kupandisha ukuta, anarudi kumwambia Mungu asante kwa kuwa nimeanza kupandisha ukuta. Anapiga bati, anarudi kwa Mungu wake. Sikiliza, anaweka milango, anarudi kwa Mungu wake. Nini? Anajua ya kwamba hakuweza yeye peke yake, ila yuko Mungu anayemwamini, na huyo ndiye aliyemwezesha. Ndiyo maana anatoa kwa moyo wa kupenda, hata kama ile sadaka inauma kiasi gani, anatoa kwa moyo wa kupenda, moyo wa kupenda kwamba Mungu nakutolea wewe hii sadaka, maana wewe ndiye uliyenipa. Hata kama ninayo mahitaji, hatutoaji kwa sababu hatuna mahitaji, yako mahitaji, ila tunatoa kwa Mungu kwa sababu tunamwamini. Kama wale walio na imani zao za uongo wanavyoweza kutoa kwenye makaburi ya mifupa ya watu waliokufa miaka mingi, lakini wanalipa gharama ya kununua ng'ombe, wanalipa gharama ya kununua pombe, wanakwenda kufanya matambiko kwa sababu ile ni imani yao. Sisi tulio katika imani ya kweli ni zaidi ya hapo, ni zaidi ya hapo, maana tunamwamini Mungu aliye hai na wa kweli. Ni zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mambo muhimu yatakayo tusaidia kusaidia kuilinda imani ya kweli. Moja, kujaa neno la Mungu, kujaa neno la Mungu, kujaa neno la Mungu. Mahali pengine anasema neno la Mungu linauisha, linaponya, linainua, linatia nguvu hata kama ulikuwa umekata tamaa. Kwa anasema kujaa neno la Mungu. Kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 15 na mstari wa 7, maneno ya Mungu yanasema, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalitenda. Mkikaa ndani yangu. Nimesema imani ni kuamini, ni kuingia mzima mzima, sio nusu nusu.
Ndani mzima mzima pasipo na maswali. Haulizi kwamba sijui kama atafanya, anachojua atafanya. Kwa anaenda mzima mzima, na anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu nanyi ndani yangu, mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Nini? Tunaliamini jina la Yesu Kristo. Tunaliamini jina la Yesu linaloweza kutetemesha milima, linaloweza kuhamisha maji, linaloweza kuvunja ngome zote za adui shetani, linaloweza kuharibu ajenda zote za kipepo, linaloweza kuharibu mipango yote mibaya kwa ajili yako. Tunaliamini jina lake. Ndio maana anasema ombeni kwa jina langu. Sikiliza, unajua kama humwamini mtu huwezi ukamwambia siri zako zote. Huwezi ukamwambia. Unajua ukimwambia utasikia kwa jirani. Lakini mtu unayemwambia utamwambia siri zako zote, tena hata zile ambazo ni za uchungu, namwambia huku nalia machozi. Halafu anakuja na kukumbatia, anasema ndugu yangu, mtazame Yesu, siwatazame wanadamu. Anakwambia siri zote, hafichi hata neno moja, anakuamini. Ndivyo tunavyopaswa kuiamini imani hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu litakuimarisha kuilinda imani yako. Jambo la pili, maombi. Uwe mtu wa maombi, utailinda imani yako. Na wakati Yesu aliwaambia wanafunzi, anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Na moja ya vizuizi vya kuilinda imani ni pamoja na majaribu. Leo ukafika mahali ukaona ni kama Mungu hayupo, ukaondoa imani yako kwa Mungu uliye naye, ukaamua kuamini imani zingine. Mimi huwa inaniumiza sana. Mtu alikuwa ameokoka vizuri, anamwamini Yesu, alafu nakuja nasikia anasema ameanguka, ameenda kwa waganga wa kienyeji. Na kuna mwingine hapa hapo inawezekana anajisemesha, anasema hujawahi kukutana na magumu. Sikiliza, ishindanie imani yako, ilinde, usiitukanishe imani uliyopewa mara moja. Mwamini Yesu mpaka kufa. Inawezekana wakati uko kwenye hali mbaya ndipo Mungu atakapokutokea, halafu wewe ukazuilia ule muujiza na ukaenda kwa waganga, ukakaa wiki mbili ukaondoka duniani, itakusaidia nini? Ni afadhali ungesimama na Yesu hata kama ni nyakati ngumu. Ni afadhali ungesimama na Yesu. Afadhali ungesimama na Yesu. Ungeilinda imani na ungefanyika ushuhuda kwa watu. Unajua kuna watu wamefanyika ushuhuda kwa watu na wakawafanya hao watu waokoke kwa sababu waliilinda imani. Hata walipopitia wakati mgumu waliilinda imani walionayo. Bwana kawainua. Hata wale majirani wakasema hakika huyu mtu ameokoka. Na kadri alivyoendelea akaamua kumgeukia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anasema kama ni Mungu huyu aliyemtendea hivi, kumbe hata mimi nikipitia nyakati ngumu anaweza kufanya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuilinda imani ni kujenga mwili wa Kristo. Nasema maombi, uwe mtu wa kuomba hata kama unapitia nyakati ngumu. Siwaamini watu, mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Nampenda mwanamke mmoja Kwenye kitabu kile cha Samueli, ile sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27, Hana anasema maneno haya: nalimwomba Bwana anipe mtoto, naye akanijibu dua ya maombi yangu. Alafu pale mbele anamalizia anasema, kwa kuwa Bwana amenipa, nami namrudishia mtoto huyu awe wa kwake. Maneno ya Hana, nalimuomba Bwana. Sikiliza, kwenye kuomba ndiko kuilinda imani. Yaani wewe unatamka halafu vitu vinatokea. Nataka nikwambie, haijalishi vinatokea wakati huo au wakati ujao, lakini hivyo vitu vipo, na wakati mwingine tunaviita kwa njia ya maombi vije, hata kama vinachelewa tunavivuta kwa njia ya maombi vitufikie. Yaani hata kama sina nyumba, ninajua nyumba ipo. Hata kama sina gari, najua gari lipo. Hata kama sina mume, ninajua mume ninaye kwa imani, na anakuja anatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la tatu, roho ya kusamehe, roho ya msamaha. Na hapa kuna mambo mawili: msamaha, msamaha. Uwe mtu wa kusamehe, usishikilie mambo. Mtu anayelinda imani lazima awe tayari kuachilia. Unajua kuna mtu mnaweza mkakwazana naye akajua kwamba wewe ushakasirika moja kwa moja, na wakati mwingine anaweza asikusalimie, lakini anakuta wewe unamsalimia. Usimbebe mtu moyoni mwako, mbebe Yesu Kristo mwenyewe. Hata kama ni kweli, ni kweli inaumiza ukitendewa vibaya, ni kweli inauma, lakini nataka nikwambie wewe, kwa kuwa umeamua kuilinda imani ulionayo, ni afadhali ukashuka ukakubali wewe ukaachilia lile jambo. Bwana asifiwe. Usimbebe mtu, utambeba mtu mwisho wa siku taharibu, sababu kadri unapojaza mambo kuna siku ya kifua kitapasuka, taidhalilisha imani yako uliyo nayo. Lakini kama hata akikupita siku ya kwanza, siku ya pili unamsalimia, na watu wanasema mimi ni mwanze, yaani yeye nani? Sikiliza, kuilinda imani lazima ukubali kulipa gharama. Kuilinda imani lazima ukubali kulipa gharama, lazima ukubali. Sasa mimi nitamwanzeje? Kwanza alivyonitendea, yaani mimi siwezi. Yaani hata kama neno nataka nikwambie leo, neno limekuja kwako kutaka kukuhamisha kutoka mahali ulipo kwenda hatua nyingine. Achilia, haijalishi ulitendewa nini, wewe achilia. Niwahi kukutana na mama mmoja akasema, mimi siwezi kumsamehe, nimeshuhudia amekula mtoto wangu hivi hivi. Nikamwambia mama, sikiliza, ili Mungu aachilie baraka zingine kwako, kubali kusamehe. Usipokubali kuachilia, umezuilia baraka zako. Kubali kuachilia. Roho ya msamaha. Sikiliza, Stefano wakati anakamatwa kwenye kitabu cha Matendo, wakamkamata Stefano wakampiga mawe. Alijisikia maumivu sana, lakini maneno yake ya mwisho akasema, Baba, ninaomba wasamehe, kwa maana hawajui walitendalo, na roho yangu naiweka kwako. Alafu neno la Mungu linaniambia Stefano akakata roho. Lakini Yesu mwenyewe ni kielelezo kwa msamaha.
Alitusamehe makosa yetu, akatufutia mashitaka yetu. Sisi ni nani tusisamehe? Na Yesu alikubali kuyabeba ya kwetu ili tujifunze kwake kwa ajili ya kuilinda imani tuliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho, kuwa na moyo wa toba, roho ya toba, moyo wa toba, moyo wa toba, moyo wa toba. Kitabu kile cha Luka 15, Injili ya Luka 15 mstari wa 17 mpaka ule wa 19. Kuna habari moja, mimi sitaisoma ila nitakuelezea. Kuna habari ya mtu mmoja, bwana mmoja, na Yesu alikuwa akifundisha akasema kulikuwa na bwana mmoja akaenda kwa baba yake akamwambia, naomba unipe sehemu ya urithi wangu. Sio kwamba baba yake alikuwa anaumwa, alikuwa mzima kabisa, lakini mwamba akajitokeza akasema yeye apate sehemu ya urithi wake mapema. Baba yake akaona isiwe shida, akampa sehemu ya urithi wake ambayo ni mali. Alipoipata ile fedha, akaamua kuondoka kwenda nchi ya mbali. Huko neno la Mungu linaniambia akaitapanya ile fedha, akaitumia vibaya kwa kula starehe, kaomba wanawake, kalewa na vitu vingine kama hivyo. Baadaye ile fedha ikaisha, akaanza kuishi maisha magumu. Kadri siku zinavyoenda ndivyo maisha akaendelea kuwa magumu. Biblia inaniambia kuna wakati alidiriki kula makomo ya nguruwe, maana aliamua kwenda kuomba kibarua cha kulisha nguruwe. Sasa umeenda mahali unakuta wenyewe wanalisha, wewe uko na hali mbaya, alafu wanakwambia kuna vipande vya nyama vipo na vilikaangwa, alafu anakwambia chukua vyote hivi nenda kalishe nguruwe. Akawa akifika kwenye banda la nguruwe anachagua vile vipande anakula. Kama kuna juisi ilibaki kwenye kopo na akaona kwamba yule bwana alikunywa labda siku ya kwanza ya pili, akaona hakumaliza, hii imeshaharibika, akamwambia nenda katupe, akawa anachukua na kunywa. Na kadri alivyoendelea ndipo akakaa chini akafanya tathmini, akasema moyoni mwake, ni kweli nilikosea, lakini niko hapa nataabika namna hii, nyumbani kwa baba yangu kuna kila kitu. Na mimi nataka nikwambie mchana wa leo, kwa Yesu wetu kuna kila kitu. Kwa Yesu wetu kuna kila kitu. Akakaa akasema, nyumbani mwa baba yangu mna kila kitu, nilikuwa nikila na kunywa na kusaza, leo niko hapa na kula makobo ya nguruwe. Akasema itakwenda kwa baba. Hata sikiliza, anasema hata nikawe mtumwa wake tu, fanya kazi, hata nikaombe tu kibarua, ila nikawe pale pale. Sikiliza baba yake alivyokuwa na huruma, na ndivyo Yesu wetu alivyo na huruma. Haangalii tulifanya nini, tunaporudi kwake anatufutia uovu wetu wote na kutufanya wana wa pendo lake. Biblia inaniambia kwenye sura hii, baba yake alipomuona kwa mbali, baba yake alipomuona kwa mbali, akamkimbilia, akaenda akamkumbatia, akamwambia, wao mwanangu, nalikutafuta muda mwingi, nalikosa amani, wewe ni mwanangu, ninakupenda. Kalia machozi ya furaha, akasema, mwandalieni yule ng'ombe aliyenona, Chinjiwa yule mwana mpotevu. Yeye neno lake lilikuwa, Baba ninaomba unisamehe, Baba ninaomba unisamehe. Sikiliza mpendwa, kuilinda imani ni pamoja na kurudi kwenye toba unapokosea. Usibaki na dhambi yako, usibaki na hali yako ya kale. Rudi kwa Bwana, mwambie Bwana, nimekukosea, ninaomba unirehemu, ninatubu kwako. Na neno la Mungu linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ukishupaza shingo yako utaangamia. Kuilinda imani ni pamoja na kurudi kwenye toba. Kuna wakati sisi ni wanadamu tunaweza kukosea, tunaweza kughafilika. Lazima ukimbie kurudi kwenye toba, kwamba Bwana, nimekukosea, nimekutenda dhambi, inawezekana kwa kujua ama kuto kujua, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Toba ya kweli, na unamwambia Mungu, sitarudi tena kule, sitarudia tena. Mungu ni wa rehema na neema, atakusafisha na kukutakasa kwa damu yake. Naomba usimame mahali ulipo, simama mahali ulipo. Linda imani yako, linda imani yako kwa kuomba msamaha. Soma kwenye kitabu kile, namalizia, wala sikusumbue, usiandike. Yohana wa kwanza 1:9 anasema tukienda kwake atatusamehe makosa yetu yote. Na si kwamba hatukuwa kosefu, tulikuwa kosefu, ila alitusamehe makosa yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Niombe praise wapande hapa mbele. Niombe praise wapande hapa mbele. Kuna kitu Roho ananiambia. Kuna kitu Roho ananiambia. Na kitu Roho ananiambia. Na kitu Roho anasema. Wewe unaiteteaje imani yako? Je, imani yako imetindikiwa? Imani yako imeelemewa? Tunajua wewe ni mwanadamu. Kuna wakati kweli imani inaweza kutindikiwa. Ni kweli imani inaweza ikatindikiwa, lakini mchana wa leo Bwana ameleta ujumbe wake kwa ajili ya kuuisha upya ile imani. Anataka urudi, urudi kwenye imani. Imani ni pamoja, kuilinda imani ni pamoja na kujaa hekima, ni pamoja na uvumilivu, ni pamoja na ushirika. Nimependa kwaya hii ya naita nini, DSM. Huko ni kuilinda imani kwa kufanya kwa umoja. Ni maombi yangu ifike mbali zaidi, siishie hapa tu, mfike mbali zaidi. Ninyi DMS, Mungu amewatumia kwa namna ya pekee sana kuilinda imani kwa kuunda kitu kinaitwa kufanya kwa pamoja pasipo utengano. Ikiwezekana mshone na sare kabisa. Sijui, naomba mtafutie wimbo Reko na Musi.
Niguse kwa Roho wako.
Ndio. Ndio. Wakati tunaimba wimbo huu, wewe unajua kama